Baada ya mabadiliko anaingia Kibisawala, Elie Mpanzu Kibisawala anapiga mpira mzuri ambao Mgunda ambaye ni beki aliweza kujifunga na kuwa on goal. Wao tunafurahi leo tunafikisha alama 39, tuko nyuma ya Yanga Afrika ambao wana alama 44. So far hapa kwa dakika hii wanatushinda alama 5 ambazo zinafanya waendelee kubakia kileleni na sisi tuendelee kubakia nafasi ya pili. Malengo yetu nini? Malengo yetu bado ubingwa uko pale pale na it is possible, maana yake alama 5, maana yake 44 kwa 39 kwa michezo 18 18, maana yake ni mechi mbili ametuzidi Yanga Afrika. Moja atoe draw na moja aweze kupoteza, maana yake kihesabu ukiangalia mathematics, kimahesabu maana yake tuna possibility kubwa ya kuchukua ubingwa NBC Premier League msimu huu. Ukiangalia ardhi ya Sheikh Amri Abeid imekuwa na matumaini makubwa.
Una matumaini gani? Kuna matumaini gani?
Ya kuchukua ubingwa brother, au utaki? Yaani wewe hujanielewa mimi kwa kusema Simba nataka kuchukua ubingwa.
Upi?
Ubingwa wa NBC Premier League.
Ipi anaoshiriki Yanga?
Hii ya ushiriki Yanga na ushiriki acheza Simba leo amepata ushindi bao 3-0 mbele ya Fountain Gate. Unafikiri kidogo? Pale Arusha tumecheza mechi tatu, tarehe 9 tumecheza mechi na Tirel United tumetoa draw. Tumecheza mechi ya Dodoma Jiji FA, tumequalify kwenda robo finali. Tumecheza mechi leo. Maana kila baada ya siku mbili tumeshinda, tumecheza mchezo mmoja. Unafikiri jambo jepesi kushinda michezo miwili kutoa draw moja? Wenzetu hawawezi hiyo vitu.
Hao Yanga Afrika amewazidi pointi 5 unayozungumzia na yeye hujakutana naye.
Pointi 5 kesho na draw pale KMC ata draw na Mbeya City. Maana yake zitabakia alama 3 ambazo tarehe 5 mwezi wa pili, tarehe 3 mwezi wa 5 mimi nachukua alama 3 kwake.
Mbeya hii hii au Mbeya hii?
Mbeya City hiyo, kwani mechi ya kwanza sasa draw pale Mbeya, kwani ukumbuki uwanja Sokoine?
Dokta, ya Yanga ipo nyumbani lakini
Kwani Yanga mara ngapi anashuka sharubu na iko nyumbani? Kafungwa na Azamu, yuko wapi? Kadraw na Azamu wapi? Si Benjamin Mkapa. Nyie vipi? Yanga Afrika anafunga kirahisi brother. Suma. Kesho Yanga anatoa draw dhidi ya Mbeya City.
Dokta atakuwa hujui Yanga.
Kalili. Yanga hiyo hiyo unajua wewe ndio unajua mimi. Yaani Yanga nisijue nyuma mwiko hao. Nisiwajue mimi. Hawa Yanga kabisa nisiwajue mimi.
Depu yumo.
Huyo Depu brother, Depu hana cha ziada kuna eneo la ufungaji. Umeelewa vizuri? Depu ana magoli mangapi toka tu Yanga Afrika? Yanga Afrika.
5.
Magoli 5. Okay. Kesho anakwenda kucheza na timu ambayo ni ngumu kwenye eneo la kuzuia. Timu ambayo imemzuia Yanga Afrika hiyo ambayo unajua wewe Yanga Pacome ya Max pale Mbeya hawajaondoka goli hata hivi. Na kama refari angekuwa mzuri, Mbeya City wangepata penalti siku ile, uongo. Refari ananyima penalti. Kwa kimsingi kesho Yanga atoa draw, sisi tunamfunga tarehe 3 mwezi wa 5 tunachukua ubingwa. Umeelewa?
Matumaini kwa mnyama bado yapo.
Makubwa sana. Alama 5 zilizobakia kwa Simba hii. Wewe unamuona jinsi ambavyo Libasse Gueye amezaliwa upya. Ni kama vile Lamine Yamal kuna eneo la kulia. Umemwona
Acha wewe.
Ananyumbulika.
anaponyumbulika, yani ni kama kiungo la kilainishi sio kilainishi, kiungo mnyumbuifu sio mnyumbuifu. Huyo ndio Libasse Gueye ambao sisi tunasema siku zote Libasse cheza mpira
Libasa kama
kama Lamine Yamal, yani acheze mpira, na huo ndio ubora wa Libasse uliopo, na hapa ndo ameanza kuja ile tunasema amekaa, maana yake amerejea kwenye ubora wake. Libasse Gueye is a man to watch, ni very talented gifted player ambaye klabu ya Simba tunaye. Kwa Libasse Gueye ambaye anacheza Simba, sijawahi kuona mchezaji hatari kama yeye kwenye eneo lake. Lakini unazungumzia Anicet Oura, nyie mwenyewe mmemuona ni mchezaji ambaye hata Alphonce Simbu anatamani siku moja ashiriki mbio na Libasse na Anicet Oura, aone kama anaweza akachoa naye, kwa sababu akitanguliza mpira mbele, running with the ball, mama yangu hawezi kumkuta. Angalia alichokifanya pale leo first half alivyokimbia, na baadaye yule beki wa kushoto akaamua kumfanyia ile ball blocks, otherwise ingekuwa ni goli lile. Lakini mwangalie Chama anavyocheza na kuhudumia kwenye eneo la namba 10 kama creator, kiungo lainishi, kiungo mtengenezaji nafasi. Leo amecreate nafasi mbili ambazo moja imetumiwa vyema na kuwa goli. Huyo ni Clatous Chama, anasaidia mashambulizi ya mbele kuwa mepesi. Ndio kiungo ambaye tulikuwa tumemkosa msimu uliopita. Nani ambaye atafanya eneo la ushambuliaji kuwa bora na lipate nafasi nyingi na hizo nafasi zitumiwe vyema kwenda kwenye goli? First half tumetengeneza nafasi 6 ambazo of which tungeziconvert zingekuwa magoli 6, magoli 6, umeelewa? Second half tumetengeneza nafasi 5, tatu tumezitumia, mbili tumezitumia vizuri kupata magoli 2. Hiyo ndio Simba hatari.
Selemani Mwalimu yule yule bwana, siku ile kumbe ilikuwa bahati.
Leo Selemani Mwalimu ametoa pre assist, bonge moja ya pre assist katoa kisigino. Mara ya mwisho kuona pasi kama ile ni mwaka 1994.
Sisi tunataka afunge dokta. Alipiga nani?
Alipiga Pele kwenye World Cup, pasi ya kisigino akachukua, amechukua Libasse akaenda kuscore goli. Hujaiona pasi? Ingia kwa marejeo ya zamani. Ametoa pasi ya kisigino Selemani Mwalimu, bonge moja ya pasi pa ikaenda kwa Libasse Gueye, aka anticipate, aka dribble, akaenda kuscore. Huyo ndo Selemani Mwalimu ambaye juzi umeona amescore mabao mawili. Bonge moja mshambuliaji kwa sasa hivi ndio top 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 Center striker ambaye anawakilisha taifa hili Selemani Mwalimu. Ligi Kuu Tanzania Bara hakuna mshambuliaji mkali kama Selemani Mwalimu, hayupo.
Hata Depo hayupo.
Depo hawezi kumgusa Selemani Mwalimu hata theluthi. Yaani unamzungumzia Depo na Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu is a genius player, ni center striker ambaye anajua sanaa ya kufunga, ni mshambuliaji hatari ambaye nchi imempata. Alafu unazungumzia huyo Depo bwana, wewe naye vipi? AFCON ina sikiliza, AFCON inakuja, Selemani Mwalimu is here, umeelewa?
Nisisikie siku Selemani atoshi.
Yes, na we are ready for AFCON, unaelewa? Ndio Selemani Mwalimu anaonyesha Morocco bwana, si mnakuja AFCON mwaka huu, mwaka ujao. Mimi Selemani Mwalimu nipo kwenye eneo la ushambuliaji. Umemuona kijana ambapo anahangaika uwanjani. Umeona goli ambalo amekosa first half, kapiga kichwa. It was a diving header. Kapiga pa ikagonga mwamba. Uongo? Uongo. Sasa unasemaje sio mshambuliaji bora?
Sijauona mimi.
Wewe ulikuwa angalia mpira kwa sinzia pale.
Bwana, urejeo wa Loemba licha ya kuwa amerejea, pasi leo kapiga mbovu mbovu.
Enos Josin Liomba ni mmoja wa washambuliaji bora ambao tunao na umeona amepoingia leo kuna uhai umepatikana kwenye eneo la mbele. Niwaambieni tu ndugu waandishi wa habari, maana halisi, the real meaning of attacking player, maana yake sio tu kufunga goli. Attacking player ana kazi nyingi kwenye eneo la juu. First of all ni namna ambavyo anaweza akatengeneza safu ya ulinzi ya timu pinzani iwekose hali ya kutulia. Maana yake mpira unachezwa kwa maboksi mawili, look here. Boksi la mpinzani wako unaitumiaje vyema kuconvert nafasi kufunga. Pili ni boksi la mpinzani wako la upande wa kuzuia linakosaje hali ya kutulia ili itengeneze makosa, hao makosa yatumie wewe kupata nini? Ines Liomba amekuwa ni mtu ambaye akiwa na mpira mbele mabeki wa timu pinzani hawapandi, hiyo sio advantage. Lakini mtu mzuri kwenye kuhodi mipira, ni holding nzuri, anahodi mipira, ana pressure, anatengeneza pressure ya juu, anatengeneza nafasi kwa washambuliaji waliopo na tunapata ushindi. Huyo ndio Enos Liomba. Kwa hiyo once unapomzungumzia Enos Liomba, nje una Selemani Mwalimu. Ukizungumzia Selemani Mwalimu, nje Enos Liomba. Ukizungumzia Enos Liomba, nje una Elie Mpanzu kabisa wala. Hapo hujamgusa Libasse Gueye, Anicet Yaura. Unaelewa? Hapo hujamgusa Abraham Morris. Kwa hiyo hii Simba ni Simba babu kubwa ambao kila mmoja ana imani nayo. Tutoka hapa tunaelekea Namungo Ruangwa kucheza na Namungo tarehe 19.
Ruangwa.
Baadaye tunakwenda Zanzibar kwa ajili ya Muungano Cup. Baadaye tukirejea it's derby ya Kariakoo ambayo sasa visasi vitalipwa mchana kweupe.
Mchungaji.
Kila la heri.